Mrembo aitwaye Clyna Sugar anayedai kwamba amezaa na Ibraah amejitokeza kupitia TikTok pamoja na Instagram akidai child support. Sasa amezungumza kupitia videos ambazo ameziweka, na huyu mtoto ni mtoto wa kiume anaitwa Zain Ibrahim Nampunga. Sasa hizi hapa ni video ambazo ameziweka akielezea hii situation nzima na jinsi ambavyo anahitaji Ibraah kuchukua majukumu yake kama baba wa Zain. Eke yake ni Zeze. Hebu msikilize anachokisema.
Hello guys, mambo zenu. Watu wengi wananifahamu kwa jina la Sugar. Actually sio mara ya kwanza mimi kulalamika. Nishawahi kulalamika before and ni yote kwa sababu ya Ibraah. Ibraah Konde Gang ni baba mtoto wangu, nimezaa naye mtoto mmoja. Iko kitu anakijua yeye, manager wake anakijua, uncle wake anakijua, and before tulipokuwa na misunderstanding nilipost. Ile post haikukaa within hata sijui hata kama ilichukua 40 minutes. Kukawa kuna ile simu, nikapiga sana simu, especially uncle yake akani please and nikamuelewa, kila kitu kikawa kinaenda sawa. Lakini naweza kusema tena mficha maradhi kifo muumbua. Okay, ikawa iko good, maelewano yalikuwa ni mazuri mimi na uncle wake. Sikuwa najali sana kuhusu Ibraah kwa sababu anaelewa kama na mimi nina mambo yangu na yeye pia. Kwa hiyo mimi na yeye inabaki kuwa wazazi, lakini kila mtu ana mambo yake. Kwa mimi nilikuwa na focus sana na uncle. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu baada ya mimi kulalamika hivyo na nini. Alikuwa ni mtu ambaye ananipigia sana simu, anatumia sana. Yaani alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Hata kwenye birthday yangu alinipost na mimi hata kwenye birthday yake nilimpost. Tulikuwa ni washikaji. Lakini sasa kuna vitu ambavyo viliendelea, mimi sijui ni vitu gani. Uncle akawa ame cancel mawasiliano na mimi. Na kama mnavyojua mimi na Ibraah hatuko okay. Kwa hiyo uncle akicancel mawasiliano na mimi it means sina mtu mwingine tena yoyote wa kuongea naye. Nilivyoona hivyo nikamtumia mwanasheria wangu. Mwanasheria wangu aliongea na manager wa Ibraah, aliongea na Ibraah mwenyewe, lakini vitu bado vikawa vinaendelea kwa, yani haviendi poa. Sasa mimi nilikuwa niko very busy kwa sababu wakati huo mwanasheria wangu akaniambia inabidi sasa muda wangu niutumie mwingi sana kufuatilia sijui nini mambo ya DNA na nini. Sasa na mimi nilikuwa very very kwa nilivyokuwa very busy, nikamwambia mwanasheria ngoja kwanza niweke mambo sawa, sababu siwezi nikafocus na kitu ambacho hakiniingizii chochote kwa wakati huo, nikaachana na vitu ambavyo vinaniingizia benefit. So nikawa nimeendelea na harakati zangu kama kawaida, ubize ubize, nikaja nikamaliza. Wakati huo nikawa siwasiliani na Ibraah wala siwasiliani na uncle wake. Na venyewe nimeshaenda kwa mwanasheria hivyo, I think uncle naye alikuwa hajapenda, lakini alikuwa anajitahidi tu ile kunipa hai na nini hivyo. Sasa sababu ya mimi kuja hapa, kwa sababu before nilikuja hapa pia nikapata msaada. Nimeenda kwa mwanasheria, mambo yamekuwa ni mengi na mimi nimekuwa very busy, nimeshindwa kufuatilia vizuri. Sasa nikaona kwa sababu bado mambo ya kisheria yanaendelea, lakini pia niyaweke hapa wazi. Ibraah ni baba mtoto wangu, hilo analijua. Lakini sijajua kwa nini, maybe ana utoto, even though tumepishana mwaka mmoja, nimezaliwa 97, amezaliwa 98. Lakini kitendo cha yeye kuitwa baba amekuwa anakiogopa sana. Kiukweli drama ni nyingi sana zilizoendelea. Nikisema niziongelee hapa sitaweza kuzimaliza. The main point ni kwamba Ibraah hamhudumii mtoto. Ibraah amekuwa ni mtu fulani ambaye kiukweli very hard. Even though ananiheshimu, sababu sometimes kuna wakati kama single mother anapitia, kwa naweza nikamtumia message nikamtukana sana, lakini hajawahi kunitukana. Namshukuru kwa hilo, inaonyesha jinsi gani ananiheshimu. Lakini tukiachana na hizo heshima, mtoto ni mdogo, anahitaji matunzo. Na mimi ni mwanamke ambaye napambana. So kuna wakati sio kwamba inabidi ni deal na mtoto na wadogo zangu ambao wananitegemea. Kwa anapokuwa ananiachia mimi nipambane kwa kila kitu, inanipa ugumu sana. Kuna vitu vyangu vingi sana nashindwa kuvifanya kwa sababu niko mwenyewe. Na nimeamua kuongea kwa sababu hata uncle pia anajaribu kumtafuta hanijibu, najaribu kumpigia simu zangu hapokei. Anyway, nilikuwa na uwezo wa kwenda kwenye media huko nikafanya ma interview, lakini watu wengi wakuona huko na mamaiki yale wanaona kama vile unatafuta kiki. Ibraah najua unaelewa kila kitu na unaweza ukabisha. So kama kutakuwa na ubishi, niko tayari kufanya DNA test. Na hili swala la DNA test sio mara ya kwanza naliongelea hapa. Hata wewe pia wanakuambia mara nyingi sana kwamba kama unahisi mtoto sio wako basi kufanya DNA test. Lakini hujawahi kulipa attention kabisa kwa sababu unajua 100% ni ukweli. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna ile doubt, Ukafanye DNA test ili ujiridhishe, lakini ukweli unaujua. Ibraah, naomba huduma za mtoto, sio naelewa vizuri. Naomba child support, nimechoka. Hata mimi ni binadamu napambana, kuna wakati napata, kuna wakati nakosa. Kwa hiyo inanipia ugumu kuona baba mtu yupo alafu napambana mwenyewe. Nimechoka. Naomba child support.
Hii sio mara ya kwanza kuzungumza kuhusiana na Ibraah. Ni hivi majuzi tu kupitia Instagram vile vile April 20 aliweka picha ya Ibraah na kuandika apart from everything nitakuheshimu siku zote za maisha yangu, posted by love. Kilichobakia tu sasa ndo hivyo, Ibraah kama mtoto wake huyu ni hivyo kweli, basi Clyna anasema awajibike, achukue hatua kama baba na kuhakikisha kwamba anatoa child support kwa Clyna na jinsi ambavyo kumsaidia kumlea mtoto wao huyu. So far Ibraah hajasema chochote, ukiachilia mbali kwamba Clyna ni mrembo wa Instagram, TikTok na kwingine, amekuwa akifanya ujasiriamali vile vile, anajihusisha na uuzaji wa kuku na mayai, lakini pia anauza cream ambayo inaitwa Clyna Color Cream, unaona eh? Kwa hiyo amewaomba vile vile baada ya kuweka hizi video kwamba wamuungishe katika hiyo biashara. So hapa mwishoni anasema mniungishe na cream masingle mother wenzangu jamani, tukiachana na ubuyu wa baba zeze. Imagine nalalamika nimepauka, mngenionaje? Yani nimeiva over na msingizia. Akaweka emoji ya kucheka. So ndo hivyo. Nimepitia vile vile comments za watu mbalimbali walioweka hapa katika posti hizi za Instagram. Kuna maoni tofauti tofauti, wengine wanamkatisha tamaa, wengine wanamsupport. Kwa mfano huyu anasema safi sana, maana nyie wanawake mnahisi wasanii ndio wanaume sahihi, sisi wengine sio wanaume. Tatizo mnataka kutoka kwa haraka kimaisha, hiyo ndo dawa yenu, kuzalishwa tu mitoto, hiyo ndo dawa. Huyu mwingine anasema kuna kitu kinaitwa ustawi au dawati, huko ndio suluhisho, huku ni kuvuana nguo, mwisho wa siku anaendelea na mishemishe zake kule, ataitwa na serikali. Shida mnapenda sana wasanii, acheni mnyooshwe. Mwingine anamwambia mmezidi kujipendekeza kwa mastaa uchwara. Huyu mwingine anasema child support mengi nyie wadada mnajitakia wenyewe tu. Wewe umeona wanamuziki hawajatulia, wanakula kila sehemu, wewe ukaona ukidaka mimba yake utakuwa umemkamata. That's wrong, maana mnazidi kuongeza street children, watoto mtaani. Maana mkishazinguliwa hivi mnajikuta kuwasusa na watoto wanaanza kuhangaika maskini. Kama unajua huwezi kulea watoto, acha kuzaa, kuleta watoto mateso, mahangaiko. Alafu kuna huyu hapa akamwambia nahisi hii post yako haiko sawa, wewe sikujui na hata huyo bwana mdogo mwanamuziki simjui pia, ila hebu pata muda japo dakika 5 tu za kufikiria huyo mtoto ako, then mtoto wako, then utapata majibu. Narudia tena, pata muda wa kufikiria tu. Alafu akawa amemjibu hapa Clyna akisema nimefikiria na ndio maana nimeamua nilichokifanya, sijaona kama kuna ubaya sababu sijatukana. Alafu mwingine anasema upo sahihi kwa mujibu wa maelezo yako, ila uwasilishaji wako hauko sawa, huku hautasaidiwa bali ni kudhalilishana. Cha msingi tafuta ofisi za ustawi wa jamii, kuna dawati ambalo litakusaidia kupata haki za msingi za mtoto. Mimi na uhakika utasaidiwa kwa kiasi kikubwa dada. Hebu niambie una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.